Usione vijana wanazini, wanafanya uasherati, wamekosa hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu, hofu ya Mungu ndio inaweza kulinda walichobeba. Ni hatari sana kukaa na wachungaji waliokosa hofu ya Mungu. Ni hatari sana kukaa na watumishi waliokosa hofu ya Mungu. Ni hatari sana kujiunga na kwaya iliyokosa hofu ya Mungu. Ni hatari sana kujiunga na waimbaji waliokosa hofu ya Mungu. Ni hatari kuipokea sadaka kwa mtu aliyokosa hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu, hofu ya Mungu. Hatutafanya chochote kanisa, hatutafanya chochote kanisa kama hatujaomba hofu ya Mungu ikae ndani yetu. Tutaongezeka leo, tutashuka kesho, kwa sababu kuna watu wamekosa hofu ya Mungu, wanaongea bila kufikiria wanaongea nini. Hofu ya Mungu, hofu ya Mungu, hofu ya Mungu, hofu ya Mungu, hofu ya Mungu. Usikubali kujiita Mpentekoste, usijikubali kujiita mlokole, usikubali kuitwa mtumishi, kuitwa mtumishi. Angalia kuona jua hofu ya Mungu imepungua, imeondoka, haipo. Kataa. Hata mimi sitakubali kukaa hapo hali ya kuwa sina hofu ya Mungu. Nitatoka mwenyewe, nitatoka mwenyewe, nitakaa kule. Sitaki, sitaki. Usikalie kiti cha utumishi hali unajua una hofu ya Mungu. Utatukana watu, utaruhusu watu. Usikubali kwenda kwenye huduma hali unajua una hofu ya Mungu, una hofu ya Mungu, una hofu ya Mungu.